Mama zetu watabeba lawama, watake au wasitake. Wale ambao wana umri kama wa kwangu, walipokwisha tangaziwa kwenda Beijing kule kina mama wakatangaziwa usawa, wakaufurahia sana tangu mwaka 95 huko, wakafurahia ule usawa na wakaupigia debe. Walipoubeba usawa ule kuanzia 95, wenzao wana mpango mrefu ambao wanataka athari zake zije baadaye. Kwa hiyo kuanzia mwaka ule kina mama wamebeba zile athari na ndio walezi wa familia. Kwa hiyo watoto waliokuwa wamekwisha zaliwa kipindi kile na wale waliozaliwa baada ya pale wakawa wanalelewa malezi ya maandalizi yanayokuja leo, ya haya mambo yanayokuja leo. Malezi yake ni kuanzia kipindi kile. Ule usawa ukawapelekea kina mama hao wakaona hata kulea watoto sio haki zao. Mwanamke akafikia kuwa akiwa hana ajira, akipewa fomu yoyote kuandika sehemu ya kazi, akiulizwa unafanya kazi gani, anaona aibu kusema ni mama wa nyumbani. Anaona aibu ile kazi aliyompa Allah muhimu kweli, anaona aibu kwa sababu wenzake wameshamtangazia usiwe goalkeeper. Kwa hiyo anajiandikisha kwenye sehemu ya kazi mkulima. Hana hata kipande cha ardhi anacholima, lakini anakwepa kuandika mama wa nyumbani. Wanakwepa kulea familia zao. Mikakati ikaenda kwa sura hizo, kina mama wakapata misaada ya ajabu ajabu, wakafurahia. Walipopanda kiuchumi vizuri, hawataki tena kulea watoto. Miaka ya nyuma kidogo huko ikawa mtoto anaanza kuwa boarding akiwa tangu primary, boarding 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 mpaka anafika chuo. Leo imefika mpaka chekechea pia wanatakiwa kuwa boarding, manake atashindishwa kutwa mpaka usiku huko jioni ndio anakwenda kuchukua mtoto wake, anakuja nyumbani. Akija amechoka kulala. Mchana kutwa amebeba fikra za watu wengine. Mtoto huyu hakubeba fikra za wazazi wake. Na akifika primary ni boarding moja kwa moja, anabeba fikra za watu wengine, habebi za wazazi wake. Anafika sekondari ni hivyo hivyo, mpaka akifika chuo ameshakomaa, hata fikra za wazazi wake hazitaki tena. Kwa hiyo watu waliokwisha fika umri wa miaka 25 wakalelewa hivyo, na wengine 30, lilipokuja wimbi hili wao wanalibeba zima zima, wamekwisha andaliwa. Kwa hiyo tunawazindua mama zetu na wale dada zetu na watoto wetu waliopo sasa hivi kwamba hii imepandwa siku nyingi, na kwa bahati mbaya kabeba hilo, mkaona usawa, eti usawa, usawa wa kila kitu. Hakuna usawa huo. Alhamdulillah, leo anapatikana mwanamke mmoja mmoja angalau anasema kwa sauti kubwa, anadiriki kusema iwe iwavyo mwanamume ni kichwa tu. Wako wanaosema hivi, ijapokuwa na wenzao wanawatolea macho, lakini ndio uhalisia. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni matatizo hawa watu wameyaleta, tunaona kama ni madogo, lakini hayatoishia hapa, wana makubwa zaidi, makubwa zaidi. Usishangae kuja kuambiwa sasa kunapitishwa mswada, mtu akitaka kumuoa mama yake anamuoa tu, haki za binadamu. Wanayo hayo, watatuletea, na ameshaanza kupitishwa, yapo kwa watu fulani fulani. Mtu anamuoa mama yake, mtu anamuoa dada yake, sawa, watu wanajionea sawa, na watu wakikataa haki za binadamu, tutakunyimeni msaada, kwa sababu wao wameshiba, wanatutishia na sisi. Hivi jamani, tumekuwa na njaa kiasi hicho? Allah atutoe kwenye njaa hizo, tusijisalimishe kwenye fikra mbovu za namna hii.